Nami kwenye Leo Mashinani, karibu kwenye awamu ya pili. Wapo ndio unaungana nami, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Kufuatia kisa cha juma lililopita ambapo kundi la wafugaji kutoka kaunti ya Laikipia lilivamia na kuteketeza sehemu inayotumika na watalii ndani ya msitu wa Ngare Ndare kutazama wanyamapori, viongozi na maafisa utawala wameandaa mkutano wa amani ili kutafuta suluhu ya kudumu. Japo baadhi ya wafugaji wameahidi kuheshimu kanuni zilizowekwa ili kuhifadhi msitu huo, wanashikilia ni sharti wakubaliwe kutafuta malisho ya mifugo wao msituni humo. Viongozi aidha wakiwataka maafisa wa huduma za msitu kutotumia nguvu kupita kiasi kwa wakazi. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Na huu ndio msitu wa Ngare Ndare ulio katika kaunti ya Meru ambapo unapakana moja kwa moja na ile kaunti ya Laikipia, na hivyo kuna zile jamii ambazo zinaishi hapa. Lakini katika muda wa majuma mawili yaliyopita pamekuwa na taarifa ambapo jamii kutoka eneo la Laikipia liliweza kuingia hapa katika eneo hili ama msitu huu wa Ngare Ndare ndani ya kaunti ya Meru na kuweza kuchoma baadhi ya sehemu. Walichoma malango mawili na kuweza kuchoma maeneo ambapo wale watalii wa humu nchini na wale wa kigeni hutumia kama kuweza kuwaona kwa karibu sana wale wanyama wa mwituni hapa na pia msitu wote kwa jumla. Na hivyo ilipofikia kiwango hicho, wale ambao ni viongozi wa hapa, viongozi wa eneo hili la Laikipia na eneo la Meru wakaweza kuweka vichwa pamoja na kuweza kuandaa mkutano wa amani ili kuweza kuwafikia pengine ile suluhu na kuweza kuhakikisha kwamba wanawaleta pamoja wale ambao ni jamii kutoka eneo la Laikipia na eneo la Meru, na hivi ndivyo walivyoweza kutoa maoni yao awali.
Mbuzi tumesema tunataka mbuzi. Hiyo ndio uhai yetu. Unajua hata kama unapata mamilioni, washa mimi nipate shilingi 10 kwa mbuzi yangu na niletewe. Hiyo ndio tunataka. Hatuna shida ingine na mtu yote. Asijaribu kuenda kusema watu ya Laikipia, watu ya Laikipia. Hapana.
Hiyo kitu iliangushwa pale Mr. Njuri Ncheke. Yes, it is international. This is the second one from South Africa, my friend. But mbuzi yangu ndio international kwa sisi, sio ile platform haijai shinda. Hiyo hakuna hiyo platform, hatujai kula chakula nusu kilo imetoka kwa platform. Inatoka shilingi 10 kwa mbuzi yangu, hata kama ni 100 ndio tunakulanga. So hiyo ndio international yetu.
Na wale ambao ni wakazi wa hapa ambao ni wafugaji wanaposhikilia kuwa watakuwa pengine wale ambao ni wasimamizi wa misitu waweze kuendelea kuheshimu haki zao kama wafugaji na kuweza kukoma pengine kuweza kuchukua wale ambao ni mifugo wao wanapowaingiza katika msitu huu wa Ngare Ndare, wao wanaposhikilia msimamo wao, na wale pia ambao ni wawakilishi wao ambao ni wabunge wa eneo la Buuri na yule ambaye ni mbunge wa eneo la Laikipia North, nao wameweza kutoa maoni yao na kuweza kushikilia kwamba pengine ile mamlaka ya KFS ama Kenya Forest Service pia ni wakulaumiwa kwa kiwango fulani, na kuwataka wale ambao ni wakazi wa hapa kuweza kuishi kwa amani na wale ambao ni wasimamizi wa msitu huu.
Wakati hizo mbuzi zilishikwa, mimi kama mama nilipiga simu kwa watu wa KFS. Ndugu zanguni, nawaomba, hata sikuwa nawaamurisha, mimi nawaomba, tafadhali washilieni mbuzi za watu wangu, tuje tusuluhishe ile shida iko hapo. Nikapiga simu mpaka kwa wakubwa wengine, nikaambiwa, mama, ambia watu wako mbuzi tunaashilia. Na mimi nikapiga simu wale wazee walikuwa wanaongea na mimi, nikaambia basi tulieni tafadhali, msiguze mali ya mtu, msifanye uharibifu wowote. In any case, mimi sikufikiria kuna uharibifu itafanyika, lakini niliwaambia mutulie, kwendeni pale police station, mbuzi zitarudishwa. Kwa taarifa ile kidogo niko naye, kuna jamaa moja wa KFS alipigia wale watu simu bado akiwa mkutano na kuambia, ambieni huo mheshimiwa wenu haturudishi mbuzi. So you know sometimes you make us look like you are lying to the people we are leading.
Sisi sasa ni kurudi pale tujenge hiyo kitu mara nyingine na tuishi kama vile tulikuwa tunaishi, si ndio? Wasee wa Kimasai mpo? Mko sawa sawa? Tukae chini, si ndio? Kwa sababu hii ni kitu mbaya sana, kuchoma kitu ambayo inalisha boma yako, kuchoma kitu ambaye inasomesha mtoto yako, hata kama ni kidogo, ni mbaya.
Kauli tu za viongozi na wakazi wa maeneo au kaunti ya Laikipia na ile ya Meru ambao wanasema kuwa itakuwa pengine ni lazima ama itakuwa jambo la muhali sana wao kuweza kuafikia mwafaka na kuweza kuishi kwa amani hapa, lakini wale ambao ni viongozi na wale ambao ni viongozi wa utawala hapa, wale ambao ni DCC wa hapa, wameweza kusema kuwa watakuwa wakiendelea kuweza kutengeza mikutano ya aina hii, na ule mkutano ambao watakuwa wakiutengeza ni siku ya Ijumaa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata suluhu na amani ya kudumu kwa jamii zote, iwe ni katika kaunti ya Meru au ile kaunti ya Laikipia.
Naam, asante sana Alan Ochanda. Mtazamaji, ilivyo ada, Rais Uhuru Kenyatta huongoza maombi.